Mwenyezi Mungu yu nasi sote siku ya leo. Fungua Biblia yako. Leo nataka niwafundishe somo linalosema unaweza ukitaka. Thank you Lord Jesus. Unaweza ukitaka. Yaani wewe unaweza kitu nitakachokufundisha leo, ila ukitaka. Kama hutaki haitawezekana kwako. Lakini ukitaka kwa dhati, kwa kweli, kulingana na unabii wa somo la leo, unaweza kufanya kila kitu na ukashinda max 100 na ukawa kumbukumbu katika kizazi unachoishi. Niliwahi kuambia wakati fulani ya kwamba wana ngurumo ni watu wa kihistoria. Huyo ni mwanangurumo, awe yuko kwenye nafasi ya kuhudhuria ibada au amebanwa mahali fulani hawezi kufika kutokana na umbali fulani, lakini anatii, anaikubali nguvu iliyoko katika madhabahu hii. Huyo ni mwana ngurumo. By the way, neno ngurumo maana yake ni hiyo hiyo ngurumo, mshindo mkuu, kishindo cha kushangaza. Na hii ngurumo inapolia watu huogopa, lakini hufurahi baadaye kuona majibu yao yamepatikana kutokana na ngurumo kupigwa. Sasa zile ngurumo zinazolia mpaka unakimbia kwenda kujificha, ile ndio tafsiri ya ngurumo ya upako. Hujaenda kujificha, hiyo sio ngurumo. Na ndio maana unaona tumepita vita vyote ni kwa sababu ya ngurumo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukitaka. Moja ya lugha fulani iliwahi kutaka tafsiri ya neno hili, waliandika du kan om du vil. Ndio maana yake, unaweza ukitaka. Sasa mko tayari kuweza? Naposema mwanangurumo ni mtu wa kihistoria, maana yake kila mtu mahali hapa utaishi, utascore marks. Kwa Kiswahili utapata marks za juu. Halafu ngoja nimalizie, upige vizuri makofi. Then ukishapata marks za juu katika muda wote uliobaki katika mechi, dakika zozote zilizobaki kiwanjani, yani maana yake kwa wewe kuishi, haijalishi. Kuna wengine wanasema mimi nimekuja ngurumo ya upako na juta, nimechelewa sana. Hujachelewa, hata kama ungekuwa na miaka miwili ya kuishi, unaweza ukitaka. Unaweza ukitaka. Then utapata marks za juu, utaacha jina lako kama mtu wa historia. Ndiyo maana ya lile neno wanangurumo ni watu wa kihistoria. Usikubali kuishi ukamaliza maisha yako kama mtu wa kawaida. Hamkusikia hilo? Nimesema usikubali kuishi ukamaliza maisha yako kama mtu wa kawaida. Pata marks za juu katika kila kitu. Shinda, vuka, weza, fanikiwa katika kila jambo. Then roho yako ifurahi kwa kazi uliyofanya. Kwa mfano, unapoangalia nyuma namna hii, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku imekwisha, ni siku ingine inakuja, roho yako iseme I'm very happy, I'm very pleased. Nimefurahi sana kwa kazi nilizofanya kama mwanangurumo. Du kan om du vil. Yani unaweza ukitaka. Sema, kwa kuwa nataka nitaweza. Come on now. Mpe Bwana zaidi. Unajua kuna watu wengine hapa huenda mko wajane, mmefiwa, then mnasema mimi ni kwa sababu nimefiwa ndio maana maisha yangu yako chini. Mimi ni Nabii GeorDavie na kuambia unaweza ukitaka. Usikae katika neno moja tu ukasema ni kwa sababu wamechukua mali zetu tukabaki maskini. Mali ziko everywhere. Hata umetoka mjini kuja hapa unapita mali mbalimbali, ziko everywhere. Du kan om du vil. Hallelujah. Walizochukua ni kidogo zaidi ya zile zilizo tayari wewe kuzipata. Na ninyi mngekuwa na baba mdhaifu, mngekuwa wadhaifu wote. Lakini baba yenu akiwa strong kama nilivyo, lazima watoto wote wawe strong katika kila eneo. Unaweza ukitaka. Wewe unamalizia ilete raha. Unaweza. Come on now, come on now, come on now. Oh, tangu watoto wangu au sijui baba amekufa, basi sisi tumebaki tunanyanyasika, tunahangaika. Leo hii nimesimama hapa kukutangazia ya kwamba unaweza ukitaka. Hey, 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 hallelujah. Unaweza, du kan om du vil. Unaweza ukitaka. Ilivyokuwa jana sivyo itakavyokuwa sasa, na ilivyo sasa sivyo itakavyokuwa kesho. Unaweza ukitaka. Oh, nahitaji msaada, nipitishe karatasi watu wanichangie changie ndio tuweze kukomboa mali zetu. Mali zilikuwa zimechukuliwa rehani tangu baba amefariki, tangu mama, sijui tangu nani. Na kuhakikishia unaweza ukitaka bila hata ya mchango wa mtu. Wanadamu siku zote wanakupa company tu, lakini safari unaijua wewe. Ukikutana na mtu akakupa company hatua mbili tatu, usibenki mawazo yako kwake. Yaani usikae unasema basi wewe ndo una company tu. Akikwambia bwana ukiona analegea unamwambia bwana tutaonana bwana. Unaweza ukitaka. Matter of fact, wanadamu wanaweza kukuangusha kwa sababu umewategemea. Mwanadamu akijua unamtegemea kwa kitu fulani, atakung'atia hapo hapo, atakuangusha chini. Siku zote jifunze kumwambia thank you for your company my friend, I've got to go. Unaweza. Come on now, come on now. Hallelujah. Naye anayekupa lifti njiani si lazima aende unakokwenda. Yatosha kwa siku lifti yake. Oh, Jesus, Jesus, Jesus.
Na watamanieni mambo makubwa kuliko hata wazazi wenu waliowahi kuwatamania. Kuliko. Wakati Mungu ameniita kuwa nabii, aliniuliza baadhi ya maswali na yakumbuka, nini unachokichukia zaidi? Swali la kwanza. Nikamwambia, nachukia sana ninapoona mtu anaonewa na mtu. Na alafu nikijiangalia nikaona sina uwezo wa kumsaidia. Inaniuma zaidi. Akanambia, hiyo tu. Naye pia anayeumwa, akiwa anaumwa, katika kuumwa kwake nikashindwa kumsaidia apone, naumia. Akanambia, umesema vema. Sasa tutafanya kazi pamoja. Mimi sina miguu, bali wewe ndio miguu yangu. Mimi sina mikono, bali wewe ndio mikono yangu ya kufanyia kazi. Mimi sina macho, bali wewe ndio macho ya kuwatazama watu wangu katika matatizo yao na mahitaji yao. Nakupa uwezo na mamlaka, na mtu atakuja kwako amekata tamaa kabisa, ataondoka pale zaidi ya mfalme yoyote. Akasema, Bwana, nitaweza? Akasema, unaweza ukitaka. Do you want it now? Unataka hivyo sasa? Then uko tayari kuweza kila kitu mbele yako. Kwa mfano, wewe sio kilema, na kama ni kilema amekuja hapa kupona, ndio mahali pake. Lakini wewe uko vizuri, matatizo ulionayo yanakufrustrate. Angalia mithali yangu hii hapa mpya. Hii Mungu amenipa jana hii mithali. Inasema hivi: ni kawaida ya upepo kuujaribu uimara wa mti, lakini sio kawaida ya mti kuujaribu uimara wa upepo. Nikisoma hivi hujaielewa, lakini nikikupa hekima yake, hiyo ndio unayohitaji. Narudia. Ni kawaida ya upepo kuujaribu uimara wa mti. Ni kawaida upepo kupiga kujaribu uimara wa mti au kitu chochote, lakini sio kawaida ya mti au kitu kujaribu uimara wa upepo. Mfano, ukijenga nyumba huwezi ukaiamuru ifuate upepo unakotoka, ila upepo utaikuta pale pale ilipo. Utaipiga, ikiwa dhaifu itaanguka, imeijaribu imeishinda. Lakini ikiwa imara, upepo utapiga, utapita, nyumba itaendelea kuwa imara. Ikiwa ni mti imara, utakuwa imara. Upepo ujapopiga, mti utabaki imara. Ujapokuwa mwanangurumo imara, upepo utapiga, utabaki imara. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, lile bonde linajaribu maisha yako, lakini ukisimama imara, litapiga na utapita na utakuwa salama. Unaweza ukitaka. Fungua Biblia yako sasa, Wafalme wa Pili. Najua nabii anapoongea namna hii huwa hamchoki, Nasikia kabisa moyoni kupokea kitu ambacho ni cha thamani sana. Hapa leo hautaondoka unalia.
Amen. Asante Yesu.
Hakuna mtu atakayekuwa anadumu kulia kwamba ni kwa sababu nilimkopesha milioni 2 akachukua kunirudishia, kwa hiyo mimi tangu wakati ule napata mateso mbalimbali, mpaka familia yangu imekuwa tunakunywa uji wa chumvi. Lakini milioni 2 sio yote katika yote maishani, surely. Unaweza ukitaka akakukuta uko na thamani ya zaidi ya milioni 10 na yeye amebaki na milioni 2 kule kule. Hivyo ndio nataka wanangurumo muwe namna hiyo sasa.
Amen. Hallelujah.
Mkiwa namna hiyo, ninyi ni watu wenye viwango vya ubora katika serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Wanangurumo, niliwaambia mwanzoni mwa mwaka nikasema ya kwamba kwenda kufuatilia deni la shilingi 200, 500, 5,000, 10,000, unalia, unang'ang'ana, unamuomba mtu akurudishie, hataki, mwisho anakutukana. Na wewe ni mwanangurumo. Ni makosa makubwa sana chini ya sheria ya mamlaka iliyoko chini ya ubaba wenye mamlaka. Kwa hiyo sasa fungua Wafalme wangapi? Sura ya 7. Tutasoma hadithi fulani hapa. Tuone watu fulani. Hawa watu nimesoma habari zao mara nyingi sana, lakini wakati naandaa somo hili, kitu Mungu alichoniambia, alisema huu ni ufunuo mpya. Watu hawa walikuwa maskini. Sasa unisikilize sasa. Inawezekana wewe ukawa ndio sehemu ya kama watu hawa mfano. Watu hawa walikuwa na umaskini wa aina fulani, wakawa na umaskini level ya pili. Maskini level ya kwanza walikuwa hawana chakula, hawana nguo za kuvaa, hawana nyumba, hawana life nzuri. Umaskini level ya pili walikuwa na ukoma namna hii, ukoma, hawawezi kushika kitu mpaka ufanye namna hii. Kwa hiyo obviously katika jamii wangeonekana sio kitu cha maana. Ni kweli? Pia wangetengwa na jamii. Watu hao hakuna mtu alikuwa anawasaidia, wala serikali haikuwa na mpango maalum wa kuwasaidia ya wakati huo. Walikaa mahali wakatafakari shida zao na dhiki zao, wakasema twende mbele, kwa maana ya kwamba tunaweza tukawa kama wale na sisi tukawatajirisha wale walio na viungo vizuri wale. Tunaweza tukitaka. Sasa wewe ni zaidi. Tusome hapa sura ya 7 mstari wa kwanza, tunaanza tu hapo hapo moja kwa moja, maana ni hadithi. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Elisha ni nani huyu? Nabii. Hebu sikia kauli ya msemaji wa serikali. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, yani askari mkuu katika nchi, akamjibu yule mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni nani? Anapewa jibu. Sikatoa unabii, anapewa sasa jibu. Ya kawaida tukitoa unabii wa kweli, lazima tu kuna watu wanataka kuongea tu kinyume cha ule unabii. Angalia, anapewa jibu. Akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yaani wewe nabii bwana, sikiliza, watu tumepita jangwani, tuna njaa kweli kweli, lakini hata huyo Mungu unayemwamini, acha unabii wako, Mungu mwenyewe angetoboa huku juu tukaona madirisha madirisha matundu hivi, huu unga mzuri ungekuwepo kweli kesho? Ndio pointi yake. Usitudanganye bwana, hamna kitu kama hicho, ndio tafsiri yake. Sasa tuendelee. Anajibu nabii hapa. Nabii anajibu hivi, akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mwisho wa unabii, kila mtu amerudi kazini kwake. Sasa tunaanza kuona movie yenyewe inapoanzia, inaanzia wapi? Inaanzia mstari wa 3. Kwanza nataka uelewe, ninapotoa unabii Mungu anavyofanya kazi ni hivi. Saa yoyote ninapotoa unabii, kwa mfano ninaposema ya kwamba umepitia vifungo fulani fulani fulani, kwa hiyo kulikuwa na hiki na kile na vile na hivi, kwa hiyo sasa Bwana atafanya hivi na vile na hivi na vile. Kinachofuata, Mungu huwa assign malaika kwamba mmesikia msemaji wangu amesema kule, tekelezeni. Kwa hiyo malaika huja wakakufuata wewe ambaye nimekutamkia, kwa sababu saa hiyo nikikutamkia wewe ndio mwenye movie hiyo. Hivi tuko pamoja hapa? Kwa hiyo utakapotoka hapa ukianza kuondoka, malaika huwaoni, ila wapo kuhakikisha neno lililosemwa na msemaji wa serikali linakamilika. Kwa hiyo kama kitu chako kilikuwa kule, wanakwenda wanamwambia yule mtu, achia, lete hiki, weka hapa, hiki hapa kilikuwa hakitakiwi hapa, kiende pale. Wanarekebisha haya mambo kwa muda uliosemwa. Then wewe unakuja unarukaruka kama ndama kwamba Mungu amejibu. Kweli Mungu amejibu. Kwa hiyo nabii hapa ameshatamka. Sasa inafanyikaje? Unaona swala hapa ni kipimo cha unga mzuri na kipimo cha shairi. Nchi ilikuwa imepitia njaa kwa neno la nabii Elisha. Nabii Eliya aliwahi kutoa unabii wakati wake kwamba mvua isinyeshe miaka 3.5. Hiyo ilikuwa ni wakati wake na ilifanyika. Wakati wa nabii Elisha naye akatoa naye unabii wake mara mbili, akasema watu baba yangu aliwapa miaka 3.5, hakuna miaka 7, miaka 7 hamna chakula nchi. Akasema katika hii nchi hakuna chakula miaka 7. Kwa hiyo kukawa kukame kweli kweli. Sasa kulipokuwa kukame, watu wakawa wanahangaika, mfalme anahangaika, ajui watu wake watakula nini, chakula nchi za jirani hakipatikani. Linakuja hili swala hapa, kucheza movie hii mpaka neno la nabii litimie. Tusome. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana. Sikiliza maneno yao.
Huenda yatafanana na ya kwako. Mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi. Kwanza hiyo dhana kutoka ukoma, yani mkoma anawaza kuliendea jeshi. Hapo lazima Mungu apigaye ngurumo ndio yumo katikati. Umenielewa vizuri? Oanisha hivi vitu. Mkoma anawaza, jamani, tumekaa hapa muda mrefu, hamna chakula. Tukisema tuingie mjini nako kuna njaa, tutakufa kule vile vile kama tukifa hapa, na tukibaki hapa tutakufa. Tufanyeje? Tufe hapa au tufe tukienda? Ipi bora? Wakasema tufe tukienda, tutaonekana heroes, washindi, mashujaa, kuliko kufa tumekaa. Kwa hiyo wakachukua hatua ya kufa wakienda, lakini katika kwenda kwao hawakutaka kwenda mjini, walitaka kulikabili jeshi. Na wewe pia matatizo yako mengine yanaonekana kama ngome ya jeshi. Nitaingiaje nichukue kilicho changu? Nitaingiaje nichukue mafanikio yangu? Huenda matatizo ulionayo mara nyingine yanaonekana kama ngome ya jeshi. Na unajua ngome ya jeshi ilivyo. Unakuta askari wengine wako juu ya ukuta wamekaa na bunduki wamezielekezea chini. Then hapa wakoma, actually sio watu hata wenye maguruneti, ni wakoma kabisa kabisa namna hii. Wanasema twende tuikabili ngome ya jeshi. Twende hapo tusome. Sikiliza sasa pale mbele. Twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu, sawa na tutakavyokufa tukiwa tu hapa. Heri tuseme tulipigwa na wanajeshi. Mwana Ngurumo, nakupa ufunuo mmoja hapa, nitakapomalizia itabidi movie iwe ya kwako peke yako, ukachukue kila kilicho chako. Unaweza ukitaka. Hawa waliamua wataweza walipotaka. Kabla hawajataka walikaa mahali pamoja. Walipotaka wakasema tutaweza. Haya, tuangalie hapo mbele. Mstari wa ngapi? Wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, Maher Shalal Hash Bazi, kabla ya mapambazuko, yani watu hawajaamka. Inaweza ikawa ni alfajiri mpaka hata ya saa 9 usiku. Wakaamka wakaondoka. Wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, yani hilo jeshi la Washami. Sasa sikiliza mbele. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, yani ile ngome walipoikaribia, kumbe hapana mtu, kumbe ngome iko tupu. Angalia, twende mbele, mstari wa 6. Kwa maana Bwana, sema Bwana, ongeza iwe herufi kubwa zaidi. Weka bold. Hiyo imekuwa ndogo zaidi. Weka nguvu iwe nene ile Bwana. Ndio. Uliongea herufi ndogo, Nikakwambia sema herufi kubwa alafu ijaze iwe nene vizuri. Tunarudia. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha, sema wasikizisha. Kwa maneno mengine, Bwana mwenyewe ndio alikuwa na control hiyo movie wakati wakoma wanaondoka kule juu, ana control. Akawa amewasikilizisha wale maadui waliokuwa kwenye kambi ya jeshi. Angalia hapa. Amewasikizisha Washami kishindo, sema ngurumo. Kishindo cha miendo ya magari. Hitaji lako mara nyingine linahitaji uchukue hatua ili lisikike kama vile miendo ya magari au rocket. Miendo ya nini? Magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme au wanajeshi hao waliokuwa kwenye kambi, baada ya kusikia hizo sauti zote za nini? Kishindo cha magari, kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa, wakaambiana wao kwa wao, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane na sisi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado. Maher Shalal Hashbaz, wakakimbia kungali giza. Angalia hapa mbele, kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao, yani ile ngome, vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiokoa nafsi zao. Mstari wa 8, basi wale wakoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala. Wakala na, soma kwa herufi kubwa, wakala na kunywa. Hiyo ilikuwa demo ya kwanza. Ilibidi kwa tatizo lilikuwa ni nini kwanza? Kwa kitu cha kwanza walipoingia walikuwa wanataka nini? Hema ya kwanza hiyo wameingia, wakala na kunywa, wakachukua, waliposhiba nadhani sasa, wakachukua fedha na dhahabu. Now imagine hawa ni wakoma literally, lakini japo ni wakoma lakini wanajua thamani ya dhahabu. Wakachukua na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Hiyo demo ya kwanza, wanaendelea kukamilisha movie yao. Wakarudi. Hebu sasa wewe na mimi kwanza tupate picha hivi. Angalia wakoma wangapi peke yao wameingia kwenye kambi kama ile TMA ya Monduli, ngome ya jeshi yote. Wameingia ndani, hakuna mtu hata mmoja, wanaingia kokote wanakotaka. Kitu cha kwanza walikula, wakanywa, wakashiba, wakaangalia, nafikiri wanaagiza toothpick kwanza. Baada ya hapo wakatoka wakaenda wakachukua dhahabu, mavazi, fedha, wakakimbia wakaenda kufanya nini? Kuvificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, sasa ni ya pili. Vile vile wakachukua vitu, maana sasa hapo hata ni kazi kuelezea, imebidi iandikwe vitu, maana ni vingi. Wakaenda wakavificha. Hawajawa matajiri tu bado. Angalia wana mstari wa 9, ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema na sisi tunanyamaza tu, ndio maana yake. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende Tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Kabla hapo, nataka sasa niwaonyeshe mfano ilivyokuwa. Naomba watu wanne hapa, ninyi wa protocol. Ndio huko tunaelekea sasa. Sisi wakoma, Fanya mikono namna hii. Hivi, hivi. Kila mtu ajipe nafasi na mwenzake. Jipe nafasi na mwenzako kidogo. Hivi. Alafu sasa tunaanza kutembea namna hii. Twende haraka haraka. Unasikia vishindo? Umesikia hii sauti ya vishindo? Twende tena, turudi tena. Umesikia hiyo sauti ya vishindo? Na huyu naye sijui hata amepataje hiyo. Na sauti ya vishindo, jeshi kule mlivyokuwa mnasikia jeshi kule wanasema jamani, mnasikia mabomu hayo? Tumekwisha. Jamaa wana silaha kali kuliko za kwetu. Kwa hiyo sasa tukimbie. Haya, tuanze tena, alafu tuende hiyo. Tuweze kwenda mara moja, tukishafika wale watakimbia. Twende. Bora twende kuliko tungekufa. Hapo mwisho wakafika kule, wakachukua kila, asanteni sana, wakachukua kila kitu kama tulivyosoma, wakafanikisha maisha yao. Sasa ukitaka kumalizia huu unabii, wewe utaweza kumalizia tu mwenyewe. Mi point yangu ilikuwa ni wakoma wanne. Unaweza kumalizia huu unabii jinsi hata yule akida aliyemdharau nabii alivyokufa kwenye mlango wakati watu wakiwa wanachukua chakula. Mimi nataka kumalizia ujumbe. Hawa watu walikaa mahali pamoja, walijua ya kwamba wangekufa kwa kubaki, lakini waliona heri wafe wakienda. Kumbe katika kwenda Mungu akabadilisha zile sauti zikawa ni sauti za kivita. Funga Biblia yako. Matatizo yako ndio sasa nataka kuyaongelea. Kwa wewe ambaye umenufaika na huu upako, huu upako ni zaidi ya kile kishindo ulichokuwa unakisikia walipokuwa wakitembea. Jambo lolote lile ambalo lilikuwa limekusibu linakushinda, dumu kuliendea, kulikabili, usiende pembeni. Kabili kambi ya jeshi. Kambi ya jeshi ambayo ndio ina majibu yako wewe. Inawezekana ni majibu ya afya, inawezekana ni majibu ya familia, inawezekana kabisa ikawa ni majibu ya biashara unayofanya au ajira ulionayo. Kabili jeshi kwa kishindo. Weka malengo, sema kwamba mwaka huu ninahakikisha ya kwamba ninafanikiwa kwa kiwango cha juu, kwa sababu nataka iwe hivyo. Come on now. Na utakapotaka iwe hivyo, Bwana yuko tayari kuongeza sauti ya kishindo cha miguu yako katika kwenda, katika kupiga hatua plani zako zote unazoziandika. Unapochukua kalamu ukiandika kila mwandiko mmoja wa kalamu wa hitaji lako, Bwana anapiga kishindo kikubwa kwamba utakapokabidhi karatasi hizo mahali fulani, hakika majibu yake lazima yaje, kwa sababu hujakaa tu. Utakaposikia neno hili na ukalishika, ukakabili kambi ya jeshi iliyozuia mafanikio yako kwa namna yote ile, sio kwa ugomvi, narudia, sio kwa ugomvi, kwa sababu wale wakoma walipigana na jeshi. Swali, wale wakoma walipigana na jeshi? Hawakupigana, walidumu kwenda kwa imani. Wakasema tutaweza, tutaweza, twende tu, twende tu. Kumbe wanapokwenda namna ile, Bwana amerahisisha ile kambi, ikawa watu wamekimbia. Huenda adui yako unapochukua hatua ya kuandika, naye anachukua hatua, anakimbia moja kwa moja. Kama ni shamba lako lilikuwa limezuiliwa, chukua hatua kwa imani.
Unaweza ukitaka. Mpaka sasa hivi nataka kila mtu aanze kupicture, anza kupiga picha ya kitu chochote ambacho unataka maishani. Nataka upige picha moyoni, uiangalie, angalia mbele yako kwamba ni picha gani ya kitu gani, vitu gani, maisha gani unayoyataka. Ukitaka maisha ya chini utahangaika sana na maisha, lakini ninyi wote mnatakiwa kutaka maisha ya juu. Kwa sababu gani? Huu upako ulioko mahali hapa unatosha kukufikisha maisha ya juu. Unaweza kabisa ukitaka. Huu upako ambao mnao hapa muutumie, uwanyanyue hatua. Uutumie vizuri upako huu ukupe hatua mpya. Kwa maana ukitaka unaweza kuwa maisha yako yakawa vyovyote unavyotaka. Change your mind. Amua tu kuanzia sasa nataka kuishi namna hii. Kwisha. Hiyo ndo kauli yako. Na kwa sababu umeitamka katika upako huu, Mungu anaruhusu malaika wakusaidie kufikia malengo yako. Wanakusaidia kabisa. Narudia tena mara moja. Ni vibaya kwa wewe kulalamika kwamba tangu wachukue shamba lako umekuwa maskini. Hapana. Kama wakoma waliweza, wewe unaweza. Ni vibaya wewe ukilalamika ukisema kwa sababu tuliingiza mtaji kwenye biashara fulani akachukua wote, mimi akaniacha ninalipa madeni, kwa hiyo nimekuwa maskini. Mwambie Bwana, kwa upako huu leo na neno hili ambalo nimesikia, ninayatamkia maisha yangu kwamba nitafaulu kuwa na fedha za kukamilisha majukumu yangu na kuvuka malengo yale ninayojiwekea hivi sasa. Na uone hivyo na uamini hivyo na itakuwa hivyo kwako. Narudia, na uone hivyo. Angalia, nyanyua, simama, simama kila mmoja. Fanya mkono wako namna hii. Hivi. Hivi. Kama unaangalia jua, maana yake ndio hiyo. Yani unapoangalia jua huwa unawekaga mkono namna hii. Umeona eh? Ona unavyoangalia mbele kabisa mbali. Jiangalie ulivyo mbele. Jiangalie ulivyofanikiwa. Jiangalie ambavyo mara nyingine ni kijana mdogo umefanikiwa katika upako huu, watu wanakuita mzee japo uko mdogo. Jiangalie kwamba umefanikiwa watoto wako pia, familia yako. Jiangalie umefanikiwa, biashara yako haina madeni, inafaulu na inaenda juu zaidi. Jiangalie jinsi ambavyo Bwana amekuepusha na zile tabu zote ambazo ulisafa maishani, na sasa amekupa hatua mpya. Hebu nakupa dakika moja, angalia maisha yako mbele, yatazama. Na ukiweza kuyaona mimi niliyoko hapa mbele yako, na kutamkia kwamba iwe kwako kama unavyojiona dakika hii. Iwe kwako kama unavyoona dakika hii. Ufanikiwe vivyo hivyo. Uwe hivyo ukiwa unaona. Bwana akujalie kufikia malengo yako yote. Pasiwepo na lengo ambalo litaanguka au litaporomoka. Kadri unavyoliona ulifikie hivyo. Na sasa Bwana amekujalia kila ulilokuwa unahitaji mbele yako. Haleluya, mpe Bwana makofi ya nguvu zaidi. Wakati umesimama hivyo hivyo usiketi, nisikilize mara moja zaidi. Kuanzia sasa, hata kama umeishi katika familia ya kimaskini kule nyumbani, kumbuka wale wakoma walipoingia kwenye kambi, Biblia inasema kwanza walikula wakanywa.
Shiba. Baada ya shiba ndio wakasema sasa tuwakumbuke na wenzetu. Na wewe Bwana anakujalia kula, shiba, kuwa vizuri, weka mambo yako yote shwari, wasaidie na watu wengine. Come on now, come on now. Wasaidie na watu wengine. Bwana atakuwekea uwezo wa kuwasaidia na watu wengine. Hata kama familia yenu iliwahi kupewa jina baya na majirani, tumia ule udhaifu waliokusemea sema vibaya. Sema hivi kwamba labda kwa sababu walisema kwamba ninyi ni watu maskini hamtakaa mfanikiwe. Sema Bwana, lile neno umelisikia? Muulize Bwana, lile neno umelisikia? Nami nakwambia Bwana amelisikia hilo neno. Sasa kama unataka nyanyuka kwa kishindo, sema nakwenda mbele, nakwenda mbele. Na ninakuhakikishia utarudi tena pale pale walipokuambia familia yenu ni watu maskini, hamjui kuoga wala kunawa. Nakwambia upako huu umekutakasa na utafanikiwa zaidi. Utarudi pale pale, watakuangalia ukiingia pale ukiwa mtu mwingine.
Hallelujah. Asante Bwana Yesu.
Na unaweza ukapaki gari yako pale, watu wakasema nani amekuja hapa jirani?
Amen.
Ni nani huyu amekuja hapa?
Hallelujah.
Wanasema huyu si ndio yule mtoto wa fulani? We wacha bwana, ndio amekuwa namna hii. Uambie kwa kuwa Bwana amenionekania, amenisababisha nisahau yale maneno ya nyuma. Haleluya! Oh, rabra soba kosandaria. Sahau yale maneno ya nyuma. Wale wakoma walipokula wakashiba, wakaweka vitu wakavificha, vikajaa, vikawa vya thamani kwao, wakawa matajiri. Biblia inasema hivi tunavyofanya sasa ni kufuru, tuwakumbuke na wengine. Beba zawadi wapelekee wale waliokuwa wanasema vibaya juu yako. Sema kwa jirani mpelekee kilo 5 sukari, kwa jirani kilo 5 sukari, kwa jirani hivi na hivi. Mtu akija kwako kukusalimia tu mpe hata 1000. Na kuhakikishia ukitaka utaweza tu. Utaweza. Jiwekee malengo, sema mimi Bwana unaponipeleka kwa maadui usinipeleke mikono mitupu. Sema hivyo, Bwana unaponipeleka kwa maadui
Bwana unaponipeleka kwa maadui,
usinipeleke mikono mitupu,
nipeleke mikono mitupu.
kwa maana wanahitaji kuona utukufu wako. Na utafika mbele ya maadui zako na utawaangalia, utawaambia hebu kuleni na nyie pia, furahini. Angalia wale wakoma wakasema hivi, jamani, tunavyofanya hivi si vyema. Leo ni siku ya habari njema. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wakati mtu alikuwa anakuangalia akaona sasa umefikia tamati, unadidimia namna hii. Ghafla Bwana akaweka mkono namna hii chini, akakudaka ki, then akakunyanyua tena namna hii, akakupa vazi jipya, akakujaza utukufu, akakuwekea na pesa uwezo mkononi. Then unatoka sasa namna hii. Haleluya! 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 Ghafla umewekwa kwenye ofisi fulani, umekuwa mtu fulani. Ghafla anakuja mtu kuomba kazi, anaambiwa manager yuko ndani, hajui ni mtu wa namna gani.
Amen.
Ghafla ana sekretari anamfungulia mlango, ingia ndani, anamkuta mtu aliyekuwa anamsema vibaya zamani. Huyo hapo ndio manager, huyo hapo. Maneno yote aliyofikiria kuomba kazi kwanza lazima yayeyuke kwanza.
Nianze kuambia, sio utanisaidiaje? Wewe ndio mwenye movie sasa hiyo. Cheza movie vizuri. Mpe Bwana kilo zaidi. Hallelujah. Unaweza ukasema nitaamuru utoke kidogo upelekwe kwenye kantini yetu, upewe chai, chakula ule, alafu ndio uje uongee nami. Mwanangurumo ulionisikiliza, usiwe mtu cheap. Yani cheap, umeelewa? Yani mtu rahisi rahisi. Rahisi rahisi tu. Yani watu wanakukuta wewe wa kwanza ndio uko kijiweni. Hutakiwi kuwa namna hiyo. Kuanzia sasa ukiweza unaweza ukitaka. Badilika. Endapo utatii ninachokuambia, kuwa mtu expensive kuanzia dakika hii. Na kuna nyie wazee wengine hapa mliooa, mmekaa na wake zenu miaka mingi, wake zenu hawajaonaga furaha yoyote ya kupelekwa hata mahali pazuri wakanywa soda wakafurahi. Hawajapelekwa mahali pazuri wakaona kuna watu nao wanapika wanaleta chakula mezani, afu wanauliza unafurahia chakula? Wengine hawajawahi kuona hiyo. Wengine hamjawahi kuwanunulia wake zenu vitu vizuri. Acha niseme hapa. Hapa hapa ndio mahali pa kusema. Ndio maana wake zenu mara nyingine wanapokuja kwenye huduma wakikuta watu wamevaa mikufu wanasema huyu mtu wa duniani ana mambo ya kishetani. Maana angalia mikufu wamevaa huku huyu mama. Kwa sababu wewe huja. Nyi wanaume kama mko hapo, unajua mke wako tangu umemuoa na mkufu mmoja tu, kamnunulie mwingine. Hiyo ni order. Hii sio mjadala, ni order. Yaani hapa mimi natoa order kama nabii, kama baba yako. Unaweza ukitaka. Wazazi mara nyingine wote, baba na mama, mara nyingine mtoto anataka, unaingia dukani, mtoto anawahi vitu fulani, unamwambia hivi ni ghali hivi, viache hivi. Ni sawa na sio sawa, yote mawili. Kuna wakati fanya kiume kabisa. Kama ni mama, be proud of yourself. Hakikisha kuna wakati mweke mtoto, nenda naye, mwambie huyu mtoto wangu moyoni mwako sema, mtoto wangu siku zote hachukuagi vitu zaidi ya 2000, leo nina 10,000, wacha nikamuone anachagua vitu gani. Unaweza ukitaka, na ukifaulu moja, Mungu anatia tena hela kubwa zaidi kwa ajili ya kitu kingine. Lakini nakuhakikishia kama bajeti zako zinaishia 2000, 3000, 5000 ndio kubwa, Mungu ataruhusu upite katika level hiyo ya 5,000 5,000 mwisho maishani mwako. Lakini unatakiwa ubomoke hapo. Bomoa hiyo 5,000. Sema sasa mimi nataka kuanzia sasa nianze kuspend zaidi. Bwana, fungua milango zaidi, nitatoa sadaka zaidi kwa sababu nataka nipande cheo. Unaweza ukitaka. It starts from your mind. Inaanzia hapa. Umeamini moyoni tayari neno. Sasa rekebisha na ufahamu kwamba kuanzia leo sitaki kuweka mafuta kwenye gari ya 5,000 5,000. Naweka gari yangu mafuta ya 30,000 kwenda juu. Unaweza. Sababu ya kwamba unatumia budget ndogo, kwa sababu hiyo ndio inayojulikana mbinguni. Kwa maana hiyo hiyo ndogo ndio unaitolea fungu la 10, na fungu lake la 10 nalo ni kidogo. Kwa hiyo utaendelea kupata kidogo. Ongeza budget yako kwenye karatasi. Mwambie Bwana, hizi figures ndogo, haya mahesabu, nataka kupanda kidogo.
Nataka mimi mwenyewe katika familia niweze kutumia mpaka milioni 3 kwa mwezi, mimi mwenyewe peke yangu. Unaweza ukitaka, kwa maana Mungu ataanza kutuma malaika kusaidia kufungua opportunities, nafasi za biashara, za kazi, ajira ya ngazi ya juu. Milango itaanza kufunguka, wateja mbalimbali katika shughuli zako. Kwa sababu Mungu anachoangalia, anaangalia goals, ile uliyofanya namna hii, goals, kile ulichojiwekea namna hii, kile unakiona, kile. Kama huna mipango haiwezekani. Unaweza ukitaka. Watu wengine mmezoea kula vibaya, kajitendee mema. Wale wakoma walipofika kwenye kambi, kitu cha kwanza kabla ya mambo yote walikula na kunywa. Hicho sio kitu cha kufanyia mchezo hata siku moja. Maana ninyi wengine hapa mnaweka hela mfukoni, hapo unafanya makusudi, unasema nimefunga leo, nafikiri Mungu atachukua hii hali yangu kama nimefunga. Hamna kufunga hapo, hamna kitu chochote. Jitendee mema nafsi yako kutoka katika hii madhabahu. Na magonjwa mengine yanatokana na kwamba hauli vizuri hapo. Kwa mimi nakuja kunyanyua kwenye kiti, kumbe unakuwa kama unakufa tena. Kumbe ni swala la kujiseti tu vizuri. Jitendee mema nafsi yako. Unafanya kazi, unapata hela, hata kama ni kidogo, ndio hiyo Mungu amekubariki. Jitendee mema nafsi yako, ndio Bwana ataongeza zaidi budget. Angalia Biblia inasema hivi, unatakiwa kwanza ujipende nafsi yako, umpende jirani naye pia kama nafsi yako. Nao kama nafsi yako wewe huipendi, sione ni jinsi gani mgeni akija utampa hata glasi ya maji ya kunywa. Quit low budget kuanzia sasa. Kwa wale walioelewa wamenielewa. Nakumbuka nikiwa kijana, sijaoa, niliandika budget nikaitazama nikaiona haiwezekani. Kwa sababu nilikuwa maskini kabisa. Niliona haiwezekani, hii budget hii haiwezekani. Bwana akanambia hiyo budget ni ndogo, andika kubwa zaidi. Nikaandika ikafika 15. Bwana akanambia hiyo ni ndogo. Si umesoma darasa? Si unajua sifuri zilivyo, ziongeze huko mbele. Yaani literally Mungu ananifundisha mimi kwamba si umesoma darasa, si unajua sifuri, ziongeze huko mbele. Haya, unaziongeza, unabidi ubadilishe na zile koma zile. Anakuambia ndio hapo tayari. Kama ikiwa ni ndogo hutaweza kufanya hata kazi yangu, kwa sababu kazi yangu inahitaji mtaji mkubwa. Na tangu wakati ule nilipowafanya kwa kutii, nikawa naona naweza kufikia malengo. Mimi leo Bwana ameniambia ile neno kwa ukali kwamba kuanzia sasa hutapata kiwango kidogo endapo utaweka bajeti zako vizuri kubwa. Kila mtu kama wakoma waliweza, wewe ni zaidi ya wakoma, kwa sababu wewe sio mkoma. Umepokea hilo neno? Ngoja nimalize vizuri. Acha pia kuilaumu serikali ya Tanzania kwamba eti ni kwa sababu ya mafisadi kwa hiyo sisi tuko hivi. Mbona mimi siko hivyo? Hivyo ulivyo wewe mimi siko. Kwa hiyo sema hivi, hata kama kuna shida katika serikali ya jambo lolote, umewekeza katika uchumi usiotikisika. Kwa hiyo mwambie Mungu, nitafaulu tu kwa namna yoyote, nitakwenda mbele. Then mwanangurumo kweli uje hapa katika huu upako huu ubaki hivyo hivyo.
Haiwezekani. Lazima kuwe kuna tatizo, na hili tatizo ni jinsi unavyopanga mipango yako. Kuanzia leo, ujumbe huu niliokuletea, change your mind. Panga mahesabu makubwa yanayoeleweka, alafu mwamini Bwana ayakamilishe kwa upako huu. Mwamini Bwana wa Ngurumo ya Upako ayakamilishe kwa huu upako. Wakati umenyosha hii mikono, natamka maneno hapa na utayasikiliza na utakuwa ukisema amen, amen, amen napoongea. Baba Mungu mtakatifu, watu hawa wameinua mikono hii mbele zako sasa,
Amen. Amen.
kwa kuwa Bwana umeniheshimu siku zote.
Amen.
Kila mkono, kila kiganja ninatamka maono ya mafanikio anayoyawaza yaanze kutokea kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Pasiwe na hasara ya aina yoyote kuanzia sasa. Na endapo mtu atawekeza kitu kwa watu wa mikopo kisipotee.
Amen.
Bwana utamwezesha kulipa ili aweze kufanikiwa kwa haraka iwezekanavyo na kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Pokea! Pokea! Daka, pokea! Pokea! Pokea kila sehemu, pokea! Pokea kila sehemu. Pokea ninyi nyote katika jina la Yesu Kristo, imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe nao Bwana makofi ya nguvu ya kutosha.